Habari, au ukiona dalili mbili au tatu kati ya hizi, basi hakikisha unaenda kuchunguzwa hospitalini kwa sababu itaonyesha kwamba moyo wako utakuwa una shida. Kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Wengi wamekuwa wakituuliza ni dalili zipi hatari za moyo. Kwa hiyo nitakuletea dalili hizo ili uweze kufahamu na usiweze kupuuzia. Hakikisha unafanya namna ili uweze kupata tiba haraka. Kwa hiyo ukipata dalili mojawapo, una dalili mbili au tatu na zaidi, hakikisha unaenda hospitalini uweze kuchunguza, kwa sababu ni ishara mbaya sana kwamba moyo wako umeanza kuacha. Yaani hivyo ndio ishara namba moja kwamba moyo wako wewe umeanza kuachana na moyo wako. Sasa ukiona dalili hizi, ndugu yangu, usipuuze. Dalili namba moja ni maumivu makali ya kifua. Ndugu zangu, sasa hapa wengi tumekuwa ni watu wa mapuuza. Mtu anapata dalili nyingi sana, anapata maumivu makali ya kifua, lakini unakuta kifua kama kinabanwa, kifua kama kinachomwa, kifua kama kinakuwa kizito. Ndugu yangu, ukiona dalili hizo shtuka, hiyo ni dalili hatari kwa afya yako. Kwa hiyo unakuta hayo maumivu yanaweza kusambaa hata mkononi, hata kwenye shingo, lakini pia taya na mgongo. Unapata maumivu hayo taya, shingoni na mgongo, lakini pia unakuta na mkono wa kushoto. Ndugu yangu, ukiona dalili hizo ni kwamba moyo unakupa indicator, moyo unakupa indicator kwamba jamani ye, siko sawa, jamani ye, emfanya maelekezo, huenda siko vizuri, ili uweze kwenda kuchunguza au kufanya uchunguzi zaidi. Hiyo dalili namba moja, maumivu makali ya kifua. Kifua ukielewi, kinabana, kinachoma choma, kinakuwa kama kizito. Ndugu yangu, shuka, hiyo ni dalili namba moja inaonyesha kwamba moyo wako hauko sawa. Dalili namba mbili ni kupumua kwa shida ghafla. Kupumua kwa shida ghafla. Sasa wengi wamekuwa wakipuuza hii changamoto. Wengi wamekuwa wakipuuza hii changamoto. Unakuta anabana, yani anapata pumzi kwa shida, unakuta anaema sana, unaelewa kama hewa haitoshi hata bila kufanya kazi nzito. Yani upo ndani lakini unahisi kama hewa haitoshi, pengine unatoka nje, pamoja na kutoka nje bado unahisi kama hewa inakuwa haitoshi. Ndugu yangu, shtuka, ni kwamba mwili unakupa taarifa kwamba kuna kitu hakiko sawa. Yani unakuta ndugu yangu hewa inapungua ghafla, kupumua, unapumua kwa shida, unapumua kwa tabu. Wengine unaweza ukawa sehemu labda hii sehemu niliyopo, hii sehemu labda ni changamoto, nitoke hata nje. Unabadilisha location, labda ulikuwa ndani unatoka nje, lakini bado unapata dalili hizo hizo. Basi shtuka, hiyo ni dalili inayoonyesha kwamba tayari kwa moyo wako unakuambia, moyo wako unakupa taarifa, hiyo ni red flag kwamba jaribu uenda hospitalini kwenda kuchunguza labda nini kuna shida. Lakini namba tatu ni mapigo ya moyo kwenda kasi au kupiga ovyo. Ndugu yangu, kwa dakika moyo, mapigo ya moyo inabidi yadunde mara 60 mpaka mara 100. Sasa unaweza kukuta wengine inadunda mara zaidi ya hiyo, pengine yanadunda chini zaidi ya hiyo. Hiyo ni hatari, kwa sababu ndani ya dakika moja moyo inabidi upampu damu lita ngapi? Upampu damu lita 5. Sasa kama unabidi upampu damu lita 5, kama una changamoto za moyo, basi utakuta mapigo ya moyo yanabadilika, mapigo ya moyo yanaenda kwa kasi au yanapiga ovyo ovyo. Ndugu yangu, moyo unapiga haraka haraka au unarukaruka bila sababu, shtuka, hiyo unatakiwa kwenda kuchunguza, unatakiwa kwenda kufanya uchunguzi ili kufahamu zaidi hiyo changamoto ni nini na hiyo changamoto inasababishwa na nini. Sasa wengi hapa huwa tunapuuzia, wengi tunawaita ni watu wa mapuuza. Tumekuwa tukiona hiyo dalili, mapigo ya moyo kwenda mbio, sasa labda sijafanya mazoezi, labda sijafanya kitu fulani. Shtuka. Shtuka, usikae nayo, hiyo ni taarifa unapewa, hapako sawa. Lakini pia kutokwa na jasho jingi bila sababu. Kuna sehemu, kuna mtu unakuta hata kuna baridi. Sawa, kuna baridi lakini bado mtu anavuja jasho, na wengi tumekuwa tukijipa matumaini, utasikia ni afya bana. Yaani ni afya, anatoka jasho sasa hivi, hii ni afya. Ndugu yangu, hiyo sio afya. Sawa, jasho baridi ghafla, hasa ukiambatana na maumivu ya kifua, ndugu yangu, hiyo hakikisha unaweza kuifanyia kazi, kwa sababu ni hatari kwa afya yako, na wengi wamekuwa wakipotea hapa. Ukiona jasho jingi unasema ni afya. Sawa, usiendelee kusema afya kabla ya kuchunguza. Kachunguze kwanza. Ukishajigundua moyo wako uko vizuri, basi unaweza ukaendelea na hiyo drama yako ya kwamba hiyo ni afya, na ni kweli ni afya.
Sawa, lakini pia inaweza ikawa afya ambayo inakutesa baadaye au afya inayokuumiza baadaye. Lakini pia kichefuchefu na kutapika. Kichefuchefu na kutapika, wengi ufikiria ni tumbo, kumbe ni ishara ya moyo. Ukiona unapata kichefuchefu na kutapika ili hali unaendelea kupata maumivu kwenye upande wako wa kifua, hapana, hiyo sio hali ya kawaida. Hiyo ni red flag inayokuonyesha kwamba kwenye in your heart there is a problem. Sawa, kwenye moyo wako kuna shida, kuna tatizo, inabidi ulifanyie utaratibu, inabidi ufanye uchunguzi ili uweze ukalicheki. Lakini pia kizunguzungu na kuzimia, hiyo sasa sitaielezea kwa sababu kila mtu anafahamu. Unahisi kichwa kinakuwa chepesi au unaanguka ghafla. Kichwa inaweza ikawa chepesi au kichwa unakuta kinakuwa kizito. Ndugu yangu, kinakupa taarifa. Hiyo ni red flag ya kwamba ndugu yangu, kwenye moyo wako hapako sawa. Kwenye moyo wako panahitaji marekebisho. Kwenye moyo wako panahitaji kupata tiba ya uhakika itakayokusaidia kuondokana na changamoto hiyo moja kwa moja. Kwa hiyo unapopata hizi dalili usikae nazo. Unapopata hizi dalili usitulie. Unapopata hizi dalili hakikisha unatoka ndani unaenda kutafuta suluhisho. Sawa. Lakini pia kuna miguu, vifundo au tumbo kuvimba. Dalili ya moyo kushindwa kusukuma damu vizuri, unakuta vifundo vinauma. Sawa, lakini unakuta miguu inauma, pengine inachoma choma hata humu kwenye mikono. Sawa? Unasikia kama mikono inachomwa chomwa, unahisi kwenye mikono humu kama unakufa ganzi. Ndugu yangu, ni kwamba moyo wako unashindwa kusukuma damu vizuri, na maana damu haifiki kwenye maeneo yako yote ya mwili kwa wakati. Lakini pia tofauti na hapo, unasikia unachoma, unawaka moto, ganzi zina changamoto ya ganzi. Usikae, usitulie. Ni dalili mojawapo inayoonyesha kwamba moja kwa moja kwenye upande wa moyo wako hauko sawa. Lakini pia kuna uchovu kupitiliza. Na hii changamoto ya uchovu, ukiona uchovu, ukiwa unahisi uchovu mara kwa mara, ndugu yangu, hiyo ni taarifa, moyo wako unakupa onyo. Kuna taarifa ambapo moyo wako unakupa onyo. Sasa wengi huwa hatujali, don't care, haina shida. Na uchovu, unajua sijafanya mazoezi, nina uchovu, unajua sijara kushiba, nina uchovu, sijafanya kitu fulani. Ndugu yangu, hapo unakuwa ni namna nzuri ya kuishi na tatizo. Unapokuona unachoka haraka, unachoka choka bila hata kufanya kazi. Wengine unakuta amefanya kazi kidogo tu lakini anahisi uchovu. Ndugu yangu, ni ishara hatari sana. Tena pia hii ni hasa kwa wanawake. Yaani ukiona ishara hii, shtuka. Nenda utafute suluhisho. Tafuta suluhisho la changamoto hiyo ili uweze kuondokana na changamoto ya moja kwa moja na moyo. Kwa hiyo unapoona dalili mbili au tatu kati ya hizi, basi nenda hospitalini haraka ili uweze kuchunguza changamoto ni nini. Lakini pia kama umeshachunguza, imeshajulikana na changamoto ya moyo, basi usisahau kutuandikia hapo chini kwenye comments, tuambie ni changamoto gani inayokusumbua ili uweze kupata suluhisho. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Tuambie hapo chini kwenye comment ni changamoto gani inayokutesa ili uweze kupata msaada zaidi. Karibu na Mungu apate kukubariki.